Dada na ndugu katika Bwana, siku ya leo naenda kuhusu mambo ambayo yameongewa na watu wengi kuhusu kukasirikia Bwana. Mwingine akaniuliza, ni vizuri kukasirikia Bwana ama ninapomkasirikia Bwana huwa dhambi? Kulingana na mapenzi ya Bwana na kulingana na utamaduni, tunajua ya kwamba makasiriko ya binadamu kwa Bwana ni dhambi. Maana Bwana huwa anatenda mambo yote kulingana na mapenzi yake. Hawezi uitana mkutano aulize vyenye atakavyofanya. Lakini nasi tunapokuwa katika ile hali ya kupumzika, huwa tunasahau kila kitu inatoka kwa Bwana. Naye Bwana anafanya mitihani mingi katika maisha yetu. Anatuletea mambo mazuri na mengine ya kutetemesha katika maisha yetu. Unapoletewa ya kutetemesha katika maisha yako, huwa unaudhika na unakasirika kwa sababu ya Bwana. Niko hapa nikwambie ya kwamba unapofanya jambo kama hilo la kukasirikia Bwana, hakuna faida yoyote na ni dhambi. Unapofika mahala pale, piga magoti, enda mbele za Bwana, mwambie sasa mahali nimefika, sina mbele wala sina nyuma, na kuomba unionyeshe njia na uniongoze, maana siwezi bila wewe. Wengi wetu huwa tunajaribu kufanya jambo bila kumhusisha Bwana, lakini yote ni bure. Unapofanya jambo, hakikisha umehusisha Bwana, maana yeye ndiye mwenye hayo, ndiye atakayefanya hiyo jambo liweze kutimia. Kwa hivyo usijifanye mjuaji, elekeza mambo yote kwa Bwana, naye atakupa njia. Hata kama hautafanya hivyo, yote itakuwa bure, kwa sababu anasema ya kwamba anatujua zaidi ya vyenye tunajijua. Ulipokuwa unazaliwa, alikuwa anajua kuna mtu fulani kama wewe utazaliwa. Kwa hivyo ni vizuri mhusishe Bwana na utoe hiyo roho ya manunguniko, kwa sababu unaponungunika hiyo ni kukasirikia Bwana. Kama kuna jambo unafaa kuuliza, enda mbele za Bwana, muulize na umwambie, sawa, yote yamenifanyikia, lakini siwezi bila wewe. Nipe mwongozo, nipe njia ili jambo liweze kuniondokea katika maisha. Na unapofanya hayo, Bwana atazidi kukuinua na atazidi kukuongoza. Katika jina lake Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.